Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana elimu, ushauri na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia tatizo la uume kulegea, kulala au kusinyaa. Tatizo hili linasababishwa na nini? Tatizo hili mara nyingi hutokea wakati wa tendo la ndoa na linaweza kuhusishwa na sababu au mambo mbalimbali. Kwa ziko sababu mbalimbali ambazo huweza kusababisha tatizo hili. Sababu za kwanza ni sababu za kiafya. Namba moja, tunazungumzia mzunguko wa damu hafifu. Matatizo kama shinikizo la damu, kisukari huweza kupunguza mtiririko wa damu kwenda kwenye uume, hali ambayo huweza kusababisha tatizo hili la uume kulegea, kulala au kusinyaa wakati wa tendo la ndoa. Lakini sababu nyingine ni upungufu wa homoni. Kiwango cha chini cha homoni ya kiume ambayo hujulikana kama testosterone kinaweza kusababisha hali hii ya uume kulegea na kusinyaa. Kwa hii pia inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu ambazo husababisha tatizo hili. Kuna matumizi ya dawa. Ziko baadhi ya dawa kama vile dawa za pressure, depression au usingizi ambazo huathiri nguvu za kiume au hupelekea hali hii ya uume kusinyaa wakati wa tendo la ndoa. Lakini hapo pia magonjwa sugu kama vile ugonjwa wa kisukari, magonjwa ya figo, ini au neva. Matatizo haya pia huweza kuchangia hali hii. Pia baadhi ya magonjwa huzalisha kovu kwenye uume na kusababisha kubadilika kwa umbo, uume kusinyaa au hata kupata maumivu. Kwa hizi ni baadhi ya sababu za kiafya ambazo huweza kuchangia tatizo hili. Ziko sababu zingine za kisaikolojia, mfano kuwa na msongo wa mawazo au wasiwasi wakati wa tendo la ndoa, tatizo la depression na kadhalika. Hali hizi huweza kusababisha hali ya kutokuperform vizuri wakati wa tendo la ndoa, uume kusinyaa, uume kutokusimama vizuri na kadhalika. Kwa hiyo mwanaume akiwa katika hali hii ya msongo wa mawazo, stress au depression, anaweza kukutana na tatizo hili pia. Ziko sababu zingine ambazo zinahusu mtindo wa maisha. Sababu hizo ni pamoja na hizi. Kuna uvutaji wa sigara pamoja na matumizi ya pombe kupita kiasi. Hali hii huweza kuharibu mishipa ya damu na kusababisha tatizo hili. Lakini pia zipo sababu kama vile lishe duni na kutokufanya mazoezi. Watu ambao hupata lishe ambayo haiko kwenye kiwango ambacho kinatakiwa, lakini pia wale ambao hufanya kazi za kukaa muda mrefu au hukaa muda mrefu bila kufanya mazoezi, wanaweza kukutana na tatizo hili la upungufu wa afya kwenye mishipa ya damu pamoja na homoni, hali ambayo huchangia tatizo hili la uume kusinyaa au kulegea hasa wakati wa tendo la ndoa. Lakini pia kuna hali ya unene kupita kiasi. Tatizo hili huweza kupunguza kiwango cha homoni ya kiume au testosterone na kusababisha matatizo mbalimbali ikiwemo tatizo hili la nguvu za kiume. Je, una tatizo hili na hujapata msaada wa tiba bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante, ninakukaribisha tena.